Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, leo inshallah ni siku ya mwanzo ya kuanza surati Sajda, na hii sura inaendelea baada ya Luqman katika juzuu ya 21. Sura hii surati Sajda imesuniwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kusomwa katika salati subhi. Surati Sajda alikuwa akisoma yote, na raka ya pili walikuwa akisoma surati Insan, hal ata ala al-insani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Na hii katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi muqassirin kwa sababu ya dhurufu mbalimbali, mara nyingi huwa tunasoma kipande tu kidogo tukaiongeza na ile sijida yenyewe na tukaendelea na aya mbili tatu, alafu rukuu. Lakini hasa salati Juma, mtu kama salati subhi ya siku ya Ijumaa asubuhi, kama nataka basi aisome kamili sura hii. Sura hii iliteremka baada ya surati Muminun, na hii imekusanya mazungumzo juu ya kuteremsha kitabu na umuhimu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuumbwa mbingu na ardhi na shani yake mtukufu katika kupanga na kumlea na kumwendeleza kumuumba mwanadamu, na maneno ya wenye kukanya kufufuliwa na jawabu ya kuwajibu, na hali ya wakosefu siku ya hisabu, siku ya Kiyama, na msimamo wa waumini wakati zinapotajwa aya, na kubainisha malipo ya waumini na waovu, na kuteremshiwa Musa alayhi salam Taurati, na vipi alivyowaamili Mwenyezi Mungu wana wa Israeli, na kuelekeza makafiri wa Makka wazingatie walivyoangamia waliowatangulia, na kuwataka watazame kwa macho yao ili waamini kufufuliwa. Na sura imetaja vipi hao makafiri walivyoifanyia kejeli siku ya ushindi na jawabu waliopewa. Na lengo muhimu la sura hii ni kuelekeza nadhari kwenye ishara za ulimwengu ulivyoumbwa na mazungumzo juu ya kufufuliwa na jawabu za kuwarudi hao wanaokanya kufufuliwa, na kuelekeza makafiri wazingatie maangamizo yaliyowasibu waliotangulia. Hivi ndivyo ilivyokuja katika tafsiri yetu ya Kiswahili hii ya Al-Muntakhab. Sasa hivi tunaingia katika sura. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif Lam Mim. Alif Lam Mim. Tumerejea tena katika masala ya nini? Al-muqatta'at, al-huruf al-muqatta'at. Kama tulivyoona katika Luqman tumeanza kwa nini? Kwa Alif Lam Mim, na tukaelezea kwa urefu. Na leo tutasema pia kidogo kuhusu hii katika Rum. Alif Lam Mim mwanzo tumeanza na tumeelezea pia kwa kiasi ya kuelezea, na kila sura tukianza inapata habari kidogo kuhusu hizi hurufu muqattaat. Kadhalika tulipoanza Al-Ankabut tumeanza kwa Alif Lam Mim pia, na subhanallah, hizi sura zinakwenda kwa pamoja, Alif Lam Mim, Alif Lam Mim, Alif Lam Mim ikiunganisha na sura al-Baqara ya Alif Lam Mim na Al-Imran Alif Lam Mim na nyingine. Subhanallah, kama kwamba kuna hikma kubwa katika nini, katika kuanza kwa Alif Lam Mim na nyinginezo. Kama kabla ilikuwa sura Al-Qasas tulisoma nini, Tasin Mim. Taib, Alif Lam Mim wanasema hizi lazima tusimame katika kila harufu. Hizi hurufu hizi Alif Lam Mim, kila moja peke yake, sio? Alif Lam Mim.
Hatuwezi kusoma hizi kama tunavyosoma ayati mbalimbali. Aya zilizokuwepo zote katika Qur'ani mabniyatun ala alwasl, kwamba unaweza ukaendelea. Unamaliza mfano bismillahir rahmanir rahim, alam tara, mwisho ni nini? Kaasfin maakulin bismillahir rahmanir faj'alhum ka'asfin ma'kulin bismillahir rahmanir rahim liilafi quraish, au sio? Unaendelea. Hata unaposoma mfano kul ya ayyuhal kafirun lakum dinukum waliya dini bismillahir rahmanir rahim idha jaa nasrullahi fath. Sura zote hizi unasoma fi jannatin inda malikin muqtadirin bismillahir rahmanir rahim arrahman allama alquran tabaraka ismu rabbika dhul jalali wal ikram bismillahir rahmanir rahim idha waqa'atil waqi'a. Ni kama kwamba kumaliza kwa sura unaunganisha na kuanza kwa sura nyingine. Na kwa hivyo tunapotaka kusoma tusije tukasoma tukasimama baada ya bismillah. Simama mwisho wa sura, sema bismillah peke yake, sema peke yake. Innal muttaqina fi jannati wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir, mwisho sura. Bismillahir rahmanir rahim peke yake. Ar-Rahman 'allama al-Quran. Pia unaweza kusema innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadirin bismillahir rahmanir rahim ar-Rahman. Kasimama nini? Mwanzo aya. Kinachokatazwa usije ukaigawa sura iliyopita na sura ijayo bismillah ukaweka upande wa juu. Kama kusema innal muttaqina fi jannati wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadirin bismillahir rahmanir rahim. La, makosa. Halafu peke yake ukasema Ar-Rahman ukaanza sura kama kwamba bismillah inamalizikia sura ya kabla na Ar-Rahman inaanza sura nyingine. Naam, hii haitakiwi, lakini mnaendelea. Na kwa hivyo unakuja minal jinnati wan nasi bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin. Unamaliza sura ya mwisho kabisa, neno la mwisho wan nasi unaunganisha na la mwanzo kama chain, mnyororo uliounganisha, hujui wapi imeanza wapi inamalizika. Hivi ndivyo Qur'an. Subhanahu wa ta'ala amejalia alwasl katika mahala mote, mwisho wa sura, mwanzo wa sura, lakini unapokuja katika muqattaat hii inakwenda khilafu na kuendeleza. Kwa hivyo alati hiya mabniyatu ala alwasl ni sura zote na ayat zote, lakini almuqattaat zinataka kusimama. Alif Lam Mim. Hata mmoja katika maquraa wa karne ya 9 katika miaka 833, huyu bwana anaitwa Shamsuddin Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad al-Jazari al-Shafi'i, na huyu kaandika katika ubeti wa kuelezea namna gani ahkamu alwaqf walibtidaa, namna gani kusimama na kuendelea. Hata kuna ubeti mmoja anasema nini? Walaysa fil qur'ani min waqfin wajib, hakuna katika Qur'ani cha kusimama ilikuwa wajibu, lazima usimame, unaweza ukaendeleza. Subhanallah. Lakini sasa utaona kwamba watu waliokaa wakaisoma Qur'ani wakatazama maana yake wakapanga mipango ya nini, kwa sababu ya dhiqi nafas, mtu hawezi kuvuta pumzi akasoma tu kwa kuendelea, wakaweka hizi harufu kama qili na sili na jim na waqf na mim waqf lazim. Hizi kwa sababu nini? Ya kwa nini urahisi wa nini wenye pumzi fupi katika kusoma. Kama qili maana yake nini? Qif, simama, lakini unaweza kuendelea. Sili, wasil, sil, wasil, yani endeleza, lakini ukisimama yajuz. Jim jaiz tarafain, ukisimama ukenda. Hizi harufu zimewekwa kwa ajili ya Qur'ani, kama unaisoma kwa taratibu na ukasimama sehemu pia kwa sababu ya nini? Kupata maana katika kila kipande ya katika aya. Lakini asli ni kwamba pale mwenzio akapita bila kusimama, ile ndio asli yenyewe yote kwa pamoja. Kwa hivyo hapa tunasema kwamba masala ya kusimama na kutokusimama, alif lam mim, huruf muqattaat zote zina nini?
Hukumu yake kwamba nini? Ni kusimama lazima. Na wama zala almuqattaat, hizi hurufu alif lam mim bado imo katika ilmu Allah, kama tulivyosema kabla na kabla, na tunasema tena leo kwamba alif lam mim mufassirun wamejitahidi sana katika kutafuta tafsiri ya maana hizi, lakini wote wanamalizia almurad biha Allahu wahdahu a'lam mimma sta'thara fi ilmihi au inda ilmihi. Mwenyezi Mungu ameiwacha hii peke yake katika ilmu yake. Na kama utatazama alif lam mim kwamba hii katika jumla ilmu al-ghaib ya Mwenyezi Mungu, kama kwamba anamalizia aya ya Luqman, inna Allaha indahu ilmu saa mafatihul ghaib, ikaendelea mpaka alif lam mim mafatihul ghaib bado katika Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo bado asrar alif lam mim na nyinginezo muqattaat fi ilmu al-ghaib. Subhanallah. Anasema siku atapotusomea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Qur'ani peponi biidhnillah inshallah, na sote tuko huko, ukasikia sauti yake, mahla sauti, ukamsikia anasema fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir bismillahir rahmanir rahim. Akisoma surati Rahman yote, Rahman allama Qur'an, ya salam, ile raha atakaiona mja atapokaa akamsikia Mola wake anamsomea Qur'ani, maneno yake mwenyewe anasoma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu kisha atapokuchambulieni chambulieni alif na lam na mim, atasema ama kunna aghbiya bishak, ama kunna aghbiya bishak, tulikuwa wajinga sisi kutokufahamu maana, kumbe maana wakati utafunguka itadhihirika kila kitu na maana yake Subhanahu wa Ta'ala. Naam, kwa hivyo hapa alif lam mim daiman kama tulivyosema tatbauha alkitab ayat Quran, Alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi, alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum nazzala alayka alkitab, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, Yasin walqur'an alhakim, au sio? Na hivyo zote ona alif lam mim tanzilu alkitab la raiba fihi min rabbil alamin, zote alkitab ayat aya Quran, na zote kama kwamba kuna alaka kubwa baina ya nini, baina ya hurufu muqattaat hizi na nini na aya inayofuatia, kama kwamba kuna kitu ndani ya Qur'ani yenye kushikamana na alif lam mim na muqattaat nyinginezo. Hili jambo tumelisema kabla na tunalipiti kwa sababu tuko katika masala ya nini ya hii alif lam mim na aya inayofuatia baada yake. Alif lam mim tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Tanzilul kitab la raiba fihi min rabbil alamin, vipande vitatu hivi: tanzilul kitab kwanza, halafu la raiba fihi, halafu min rabbil alamin. Sawa eh? Tanzil imekuja katika Qur'an, nazala, nazala, anzal, tanzil, au sivyo? Haya maneno yote yametumika, na tunaposoma sisi anzala la kusudia kwamba aliyeshusha nani? Allah. Allahu anzal, ameshusha. Na kwa hivyo kila unapoona anzala mara nyingi inakuwa ni masala ya kwamba hii Qur'ani, haya maneno ya Mwenyezi Mungu, haithu kana haya maneno haya yalipokuwa katika ni fi lawhi mahfudh, akaapa fala uqsimu bimawaqi' an-nujum wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharun. Hata huko ulipokuwa ikihifadhiwa katika lauhi mahfudh alikuwa hagusi yoyote isipokuwa wale waliotakaswa na Mwenyezi Mungu, almutahharun. Sio almutahhirun wajitakasa wenyewe, almutahharuna min qibali llah. Kwa hivyo malaika maalumu almutahharun, hao ndio walikuwa wakigusa. Tazama utukufu kwa kiapo, anasema kwamba haya maneno si maskhara. Basi siku ya shangwe kubwa ya kuteremsha ilikuwa nini? Kutoka lauhi mahfudh kuja katika samai dunia, katika Baitul Izza, Katika samaa dunia. Hapo tunasema anzala, utumii nazala, anzala, anzala. Inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika sisi tumeteremsha mteremsho wa mwanzo wa kutoka katika lauhi mahfudh, ikaja nini katika nini samai dunia, ikawekwa mpaka siku ya kuanza kazi kwake. Hizi aya kutoka aya za mwanzo, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, mpaka mwisho, kwa ajili ya tuaddi almuhimma, kwa ajili ya kutekeleza ile kazi iliyokusudiwa katika umma huu wakati alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabii, Allahumma salli alayhi, sallu ala nabii, ili atapofika umri wa miaka 40 aanze kuteremshiwa mfululizo kwa muda wa miaka 23, awe analingania watu katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tunaposema anzala, kwa hivyo inzal ile kushushwa kwenyewe na Mwenyezi Mungu kule kunakluhu fi lawhi almahfudh, kutoka min al-lawhi almahfudh ila samai dunya, na hii ilikuwa katika Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadr, inna anzalnahu fi lailatin mubarakah, kama ilivyokuja katika sura Dukhan pia, anzalnahu fi lailatin mubarakah, na hii ndio Lailatul Qadr. Na kwa hivyo unaposoma nazala bihi arruhul amin na Jibril, nazala kule kuchukuliwa kwa kuteremka nayo na Jibril kwa kumletea Mtume. Sasa inakuja nazala, lakini anzala ni pale iliposhushwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe, wakati kutoka katika Lauh Mahfudh kuja katika nini Baitul Izza, katika mbingu ya dunia hii, samaa dunia. Halafu tunaposoma katika sura Isra, wa bilhaqqi anzalnahu wa bilhaqqi nazal, wa bilhaqqi anzalnahu wa bilhaqqi nazal, kwa haki tumeteremsha sisi na kwa haki imeteremshwa kutoka Baitul Izza, kutoka samaa dunia kuteremshiwa Makureshi kwa ajili ya kuongozwa na kupata hidayah. Na neno tanzil, an-nuzul, inzal ni neno ambalo lina maana kama kushuka, yanzil, sio kushuka. Ina maana kama kwamba hii inatoka nini juu kuja chini, sio maana yake hivyo, sawa? Kwa hivyo ikiwa jambo hili linatoka juu, min ulu, yote inzal, nazala, anzala, yote kutoka juu, min Allah, maneno ya Allah, halafu kishuka chini lal asfal, kaannaka tatalaqa min a'la, kama kwamba wewe unapokea maneno haya yanatoka juu, na kutoka juu kwake una maana ujuu wa utukufu wa maneno, umuhimu, usahihi wa maneno, haki ya maneno haya, kwa sababu maneno yanatoka min Allah, na maneno ya Allah akitoka hakuna yaliyokuwa bora kuliko maneno ya Allah. Kwa hivyo fungua akili yako ujue kwamba maneno haya ya madhara yametoka kule ndio yenye maongozo, wala hakuna maneno yoyote mwingine yakataka kushindana na maneno ya Mwenyezi Mungu. Pale inapokuja kushindana Mwenyezi Mungu, hapo ndio inaingia ukafiri na ushirikina, na hapo ndio inapoingia kwamba Mwenyezi Mungu anapoghadhibika na mja huyu kwa kuacha yale ya Mwenyezi Mungu akatazama ya mwingine kiumbe kama yeye ambaye mwenye kukosa na mwenye kubadilisha na mwenye uhai wa muda na akapita, au vyenye kutengenezwa na mikono ya wenye akili binadamu. Kwa hivyo hapa ndio kwa maana utaona kwamba kila taklifu ambayo anakuja nayo Mwenyezi Mungu, taklifu yoyote kwa amri ya Allah, utaona taalo, njoni. Nini maana yake taalo? Yani aqbil, njoo, taalo, njoni. Lakini taalo ina alaka bilulu, juu. Hebu tokeni huko chini kwenye upumbavu pumbavu, taalo, pandisheni akili zenu, mchukue yanatoka kwa juu, mwenye kuleta sheria zake na kuleta hukumu zake zisizokuwa na wasiwasi, zisizokuwa na doa lolote. Hukumu haziwezi kuja hukumu zote nyingine isipokuwa hizo, kwa sababu huyu ni muumbaji. Pandisheni fikra zenu, tizameni mambo yanayokufaini. Taalau, njoni juu mpande katika nini, kuchukua nasaha za Mwenyezi Mungu. Taalau atlu ma qul taalau, sema waambie njoni juu.
Njoni kwangu, njoni juu mnisikize. Atlu taala wa atlu ma harrama alaikum rabbukum, nikusomee yale ambayo Mola wenu alioharamisha. Kwa hivyo subhanallah, taala aqbil ila almutaal, kabili yule aliyekuwa juu kabisa. Subhana rabbi al-a'la al-a'la, alikuwa juu kuliko chochote kingine. Na wewe uliokuwa pahala pako ardhini, njoni juu kwenye masdar yanapotoka amri za Mwenyezi Mungu, juu kabisa, ila almalai al'a, penye malaika wakubwa kubwa almuqarrabun, na inda arshi rahman, usikilize anakuambia nini maneno yake. Ndio kwa maana haya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaposoma Mwenyezi Mungu hataki mtu afungue mdomo wake anaposoma maneno yake. Idha qula alquran fastami'u lahu wa ansitu, isikilizeni na mtulie kabisa, mtafakari. Kwa nini? Kuna rehma ndani yake, la'allakum turhamun. Kwa sababu maneno ya Allah sio yanayoandikwa katika magazeti yakafungiwa mikate yakafungiwa vitu vingine. Hatari wallahi. Naam, naenda ukamsikilize yule musharri mwenye kuleta sheria zake, kwa sababu sheria zake ndizo zenye kuwa munasib na maumbile yako ya binadamu. Ndio kwa maana Mwenyezi Mungu yeyote yule anajaribu kuingilia sheria zake, basi tuna lazima anapotea. Maisha anatazama kwa maslaha yake na uzuri wake, hajali wa wengine itakuwa nini, kwa haina maslaha kwake wala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hana maslaha, kwa sababu yeye kaumba kila kitu, wala hahitaji katika kuweka sheria jambo lolote kwa faida yake. Kinyume cha nini? Nchi yoyote yenye kufanya sheria za kibinadamu wakaweka sheria wanatazama maslaha ya serikali nini, maslaha nini, na kumbe maslaha yao wenyewe wakubwa nini, au sivyo? Bila kusema taban hizi sheria kwa sababu hizo kesho kesho kutwa akiondoka wewe kaja mwingine futa zote aleta nyingine, na itakuwa kazi mpaka siku ya Kiyama. Maadha sheria zinapangwa, alqawanin alwadhiyya, siku zote zitakuwa zikibadilika na kubadilika, tunaboresha kwa mujibu wa wakati unavyokwenda, ndio. Lakini Mwenyezi Mungu haboreshi kwa sababu wakati anapeleka mwenyewe na sheria kasitoa mwenyewe, na hakuna mwenyewe mwenye kujua zaidi na hikma kama yeye. Kwa hivyo kila kitu kinakuja kwa mpangilio anavyotaka mwenyewe mpaka kiyama saa. Taala ndio juu. Haya, tanzilun, ikiwa hii tanzilul kitab, kushuka kwa kitabu hiki chenye sheria zake Mwenyezi Mungu na chenye maelekezo na hidaya, basi ujue kwamba maneno haya la raiba fihi, maneno haya hayana mashaka ndani yake, la shaka fihi. Kwa hivyo inapokuwa neno lolote na kadhia yoyote katika kadhaya, ukapata sheria yake hapa, inakuwa daima mara nyingi inakuwa ya majzum, yani uhakika na thabit maneno yake, au ghair majzum. Ikiwa hayana wasiwasi kama inavyoandikwa na binadamu, kwa hivyo anaingia katika steji tatu. Steji ya mwanzo shak, shak ya sehemu ya pili dhann, dhana, halafu waham. Anakwambia shak inakuwa sawa baina nini ya vile unavyokuwa hakika au sio hakika, ithbat wa nafyu kwa wakati mmoja, hii shak. Na inapokuwa dhann, ithbati inataghalab ala nini? Ala shak, dhann. Lakini alwahm ni kwa yote ambayo hayana nini. Kwa hivyo anapokuambia mwenyewe Allah aliyesema maneno haya akakwambia la raiba, haina raiba, haina shaka ndani yake fi, basi ujue kwamba maneno yake ni thabit, maneno yake ni haki, na kwa sababu haya maneno yametoka min rabbil alamin, kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Sawa eh? Sasa basi Qur'ani ilipokuwa inashuka, imeshuka katika umma wa lugha, umma balagha, umma fasaha. Watu hawa walikuwa wamebobea katika fani ya kusema, fani al-kalam na shi'r. Na lazima mjue kwamba katika Makka pahala pa mkutano wa kabila zote za Kiarabu wakija kwa ajili ya hija yao, wanakuja toka Dhulqaida. Na Dhulqaida hapa walikuwa wanakaa, kuna soko zao special wamefanya kama hii ma exhibition wamefanya sasa maonyesho ya watu kuonesha bidhaa zao mpya mpya, na sio wao. Maonyesho yao ilikuwa nini?
Kabla biashara zao na soko lao walikuwa wanakusanyika kuonesha bidhaa zao za mashairi na maneno makubwa makubwa na ushindi na mengine mashairi yanopata sifa kabisa, inaitwa muallaqat, kutundikwa katika madirisha yani ya Kaaba. Muallaqat kuna maarufu, kuna mashairi 10 haya muallaqat 10, au mabingwa waliobobea katika mashairi. Anakwambia hawa walikuwa na hivi ndio ilivyokuwa Maka, watoka kila kona, makabila yote wanaleta wale waliokuwa mabingwa katika mashairi wanakuja kushindana. Kwa hivyo walikuwa katika hali ya juu ya balagha na fasaha katika lugha. Watu hao walikuwa na suku wanaitwa suku Ukadh, suku Mirbit, suku Dhil Majaz au Majaz, suku Majanna. Hizi soko nne hizi, kwanza siku 20 za mwanzo wanakaa katika Ukadh, wanakaa wanashindana mashindano yao ya mashairi na nini, zikisha siku 10 zilizobakia wanakwenda katika Majanna. Alafu siku 8 za Dhulqa'da hiyo, ikiingia tokea tarehe mosi Dhulhijja mpaka tarehe 8 wanamalizia katika nini? Katika Dhulmajaz. Hii siku Dhulmajaz tena wanamalizia mpaka tarehe 8, tarehe 9 wanaingia katika hija yao wote. Kwa hivyo siku hizi 40 38 zinatangulia katika nini? Katika kutafakhar, katika mashairi, katika ukisoma sana suq Iqadh sana ndio ilikuwa na sifa zaidi, kwa sababu ndio siku ambayo wanaweza kukaa siku nyingi pale. Kwa hivyo hapa Dhulqa'da na Dhulhijja watu wanabadilishana mafikra na mashairi na manini. Na sasa hawa mashaara hawa wanasema hawa watu walikuwa kila mmoja anaipita katika Wadi Abqar. Wadi Abqar hii ni bonde la Abqar, ndio halafu katoka neno Abqar. Huyu mtu Abqar yani genius, eh? Kwa sababu nini? Kila shairi anasema maneno yanatoka haya, na kwa sisi leo tunasema kapiga hashishi kavita bangi, huyu maneno yanamtoka tu. Wale zamani sema la, kuna shetani. Kila mshairi mzuri basi kuna shetani anayemtilia maneno. Anapopita katika wadi hii iko katika anasema Najd, wadi hii Abqar, anasema mtu anakuwa abqari, yani limetoka neno asli abqari kutokana na hii wadi, bonde la Abqar, akaitwa huyu mtu genius. Sasa hapa shetani anampulizia maneno, kwa hivyo akitoka pale anakuwa mshairi mzuri. Hakuna shairi yote katika mashairi wakubwa zamani akawa hajapita pale katika wadi Abqar na akawa maneno yanatiliwa na mashetani na majini wa pale pahala. Subhanallah, hivi ndivyo walikuwa wakiamini katika ujahili, eh? Hivi ndivyo walikuwa wakiamini katika ujahili. Na ajabu kwamba lugha ilikuwa ikitumika zamani ukilinganisha lugha leo Arabu wanavyosema si chochote si lolote. Ndio kwa maana mtu anapoingia university akasoma adab literature, wanasoma katika ilmu ya balagha, ilmu yani hii ya mashairi mazito mazito, maneno mazito mazito, watu wakabobea katika lugha. Usione ajabu kwamba inakuja kitu ika challenge nini? Ika challenge, kinakuja kitabu cha kuchallenge lugha alofikia stage ya Waarabu wakati ule, ikashateremka Qur'ani. Subhanallah, kwa sababu Mwenyezi Mungu huteremsha miujiza kwa mitume wake wanapoleta kwa mujibu wa nini? Kwa mujibu wa watu waliobobea. Wakati wa Musa watu walikuwa wamebobea katika nini? Katika uchawi. Ili kuthibitisha baina uchawi, aje mtume kuthibitisha kwa maneno anasema kutoka kwa Allah, anapewa na dalili, dalili kwamba lete kitu kilichoshinda uchawi. Uchawi wao ni kutupa vijiti vyao na kamba zao, yukhayyal linnas, mazinga ombwe wanafanya na kiini macho, wanafanya kama kumbe inakwenda, kumbe iko hali ile, fimbo vile vile na kamba zile zile, si mijoka wala si chochote. Inakuja kitu kwamba atupe gongo lake Nabii Musa, fimbo yake, gongo lake pale pale, gongo linageuka joka la kweli na linarudi kweli gongo kama mwanzo. Hii hawezi kufanya ile Mwenyezi Mungu. Hii thibitisho katika uchawi wote, iwe kitu kinageuka kweli uchawi ni kitu kingine, alafu kinarudi tena. Ama uchawi kazi yao kuonesha watu, inapitia tu kwenye macho, yukhayalu ilaihim annaha tas'a, inapitikia kama kwamba inakwenda, kumbe iko imetulia baba. Huu ndio uchawi na hii ndio kutoka kwa Mwenyezi Mungu tofauti. Kadhalika wakati wa Nabii Isa walikuwa watu wanabobea katika tib, katika matibabu, katika kuponesha watu. Kwa hivyo magonjwa yote magumu walikuwa wakiwashinda watu, yubriul akma wal abras, lakini biidhnillah. Ukoma na sijui na macho hawezi kuona na mambo mengi sana alikuwa akiponesha watu wakati wa Nabii Isa. Lakini lilokuwa kubwa zaidi Zi fogo tibi yoyote kwamba mtu anayekufa kwa idhnillah akaja akafufuka, kwa sababu hiyo min Allah, kutoka kwa Allah, eh? Na kwamba anachukua udongo anaofinyanga anafanya kahaiati tair, thumma anakuwa tairan biidhnillah, anamrusha huyo ndege kwa sababu hii ni idhni, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Katika tib, majali tib, katika sehemu ya matibabu, kitu kilichokuwa kubwa kuweza kukirejesha kilichokufa ikawa hai, na hichi hawezi kufanya binadamu ila kwa Mwenyezi Mungu. Kama kugeuza katika uchawi gongo likawa joka la kweli, alafu kageuka gongo la kweli, hawezi kufanya ila Mwenyezi Mungu. Lakini wengine udanganyifu ulikuwepo, lakini macho na kuwadanganya. Kwa hivyo wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajaletewa uchawi, wakati wake umepita, hajaletewa mambo ya matibabu kama wakati wa Nabii Isa. Kaletewa watu waliobobea katika nini? Katika fasahati lisan wa fasaha sana, la tunakuleteni maneno. Kwa hivyo miujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa alquran, hiya alquran. Kwa hivyo muujiza hii Qurani imekuwa ndiyo muujiza. Qurani imekuwa ndio miujiza ya kuonesha kwa watu waliobobea katika lugha na wenye kufanya suku zao, mikutano yao na mashindano yao, wakasikia maneno haya, watamsingizieni Mtume majnun, mjinga, mpumbavu, mwendazimu, sahir, mchawi, shair. Na hayo mashairi yenu si mnajisifu nyewe watu wa lugha, amefika hali ya juu, eh? Kwa hivyo hapa inakuja kitu itakavyokuwa wale waliobobea katika lugha watasema hadha laisa min qawli albashar innahu min Allah. La kipande hicho tutaendelea tena kesho kukielezea inshallah, tukamilishe aya zetu. Hadha wallahu alam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw.